Kila siku up to date, akitoka kazini kwanza apeleke kwao boksi la chungwa, kilo 3 za nyama, miti ya kisamvu. Wasema Waswahili wanauliza jamaa, utajuaje kama nyumba hii waliohama ni Waswahili? Mnajua eh? Eti utaona baada ya mwezi mtu wa kisamvu umetokeza na 40. Siku hizi wameendelea kidogo, kwa zamani mkisamvu tu, siku hizi na 40. Kwa nini wadau? Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo mambo yanaenda hivi ndugu zangu Waislamu, eh? Kwa upande wa nafaka au kwa nani, usione usifikiri kwamba wazazi wa mwenzako hawana haja ya kutumikiwa au kupelekewa matumizi. Wewe umeona upande wako tu kwamba wakwako ndio wanaokula na kunywa na kuvaa, wa wenzako kule wavae nini? Majunia, wale nini? Maji na dagaa mbichi, eh? Kwa hiyo huku na huku Muislamu lazima angalie. Na katika masala ya zawadi, angalia tena, angalia ewe fulani, hasa wewe unaishi pamoja na mama wa mwenzako katika nyumba moja. Ikiwa unaishi na mama mkwe au na baba mkwe, mama wa mwenzako au baba wa mwenzako, tahadhar katika masala ya zawadi unazozipeleka, sio leso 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 na huko maboksi, sio mfahamu eh? Daiman jitahidi, hata kama utaleta nyumbani zawadi ya aina fulani, leta zawadi ya aina fulani kwa mficho, usiku mama kalala, ipeleke ndani, lakini sio unaonesha kabisa boksi kubwa napata hivi, mama kanga, nani kama mama, unataka kumnyamazisha kwa nani kama mama, nani kama mama, nani kama anazo amezijaza, nani kama mama, eh? Sio mfahamu ndugu zangu Waislamu, nafahamu eh? Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale wanaosikia maneno na wakayafuata. Msaidie mwenzako katika kutii wazazi wake. Msaidie mwenzako amtii mama yake. Msaidie mwenzako amtii baba yake. Usifungue mlango wa kumwacha mama wa fulani aende kwa waganga au kwa wachawi kuroga nyumba. Ndio maana wengine wanakwenda kufanya uchawi. Nini fulani nifanyie uchawi, anamwambia mchawi nifanyie uchawi au uganga, mtoto wangu wa kiume amchukie ajabu yule mwanamke. Sasa inakwenda mambo kumgeuka, anamgeuka ule uchawi ule, sijui mama hesabu yake kalikuleta mbovu sijui. Maana kuna siku hizi kuna wachawi digital 3D plasma, kuna wachawi siku hizi namna hiyo. Sasa anakosea mahesabu pale, baada internet ya caps lock mahesabu yanageuka, anarudi nyumbani, badala ya kumchukia mke wake anamchukia yule aliyekwenda kufanya uchawi. Nini? Anamchukia mama yake mzazi. Kwa nini? Na mchawi saa zingine anakuwa nini? Ana ujanja, anataka safari hii amemla mama riali 50. Sasa nikimtibu akamwacha huyo mke, tijara biashara baina yangu mimi na huyu mama kazi imekwisha. Sasa ili arudi tena nifanye nini? Nikosee, nijifanye nimekosea, arudi tena 50 50. Astaghfirullah al-aliyul azim. Sallu ala Muhammad. Mnafahamu ndugu zangu Waislamu, haya ndio yanaonekana katika maana nini ndugu zangu Waislamu. Tukae pamoja na wazazi wetu kwa heshima na ihtiram, hasa tukiwa katika mialiko hii. Usimuoneshe mama yako kwamba wewe ndio sahani moja wewe na mke wako, Asha njoo karibu yangu. Haya ni matibabu nazungumzia, eh? Yani jitahidi kwa mambo mbele ya wazazi, mbele ya wazazi wake au wazazi wako, uwe unaishi maisha kawaida kabisa. Yani sio lazima yani hata mara kaa kule, yani kawaida. Itakapotokea ghafla labda mmekaa pamoja au wanaume peke yao, khair wa baraka. Nimesema kama ikiwa kuna mialiko midogo midogo, sio na watu wengine ajanib nazungumzia, sio lazima mkae pale na tonge mdomoni, chukua na I love you zionekane. Hapana, mambo yanakuwa yanawaka moto shekhe, yanakuwa mambo yanakuwa yaita mashakil katika nyumba. Na usioneshe furaha mbele ya mama mkwe au baba mkwe anapopatikana kibaya. Wewe labda unaweza kuwa nyumbani, uko nyumbani peke yako, unaposikia kwamba mama mkwe wako amepatikana, kavunja mguu, kavunja kidole, unasema unaenda kwenye msala, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Shekhe alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Yani inafikiri inaonesha ulikuwa unamwombea dua avunje kidole gumba. Sasa ukienda kule uso wako unakuhuni.
Unaonyesha kabisa kama umefurahia mama kuumia. Au unawaambia na wenzako mashoga zako wengine wana mdomo mrefu, bora hata angevunjika mguu mzima sio kidole tu. Habari zinamfikia. Habari zinamfikia. Sasa chuki inaanza. Tahadhari na mambo yanayoweza kumfikia mama. Vile vile tanguliza haki ya mama. Mtu yoyote yule anatakiwa atangulize, kama ameolewa kwanza atangulize haki ya nani? Amri za nani? Za mama. Asemani amri za mme mbele ya amri za mme mbele ya mama au baba. Hata mama, hata kama mama akwambia njoo sasa hivi nitakuya radhi, hiyo radhi haikubaliki. Hai sio nitakukatia radhi, nasema au vipi? Nitakutolea radhi, si ndio? Nitakutolea radhi. Hiyo radhi ya aina hii nakwambia kabisa ni radhi ya bandia. Radhi ya nini? Ya bandia, radhi feki. Sio Japani. Radhi feki hiyo. Haikubaliki. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa namalizia ndugu zangu Waislamu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoijiwa na mtu na kuuliza sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nani anayetakiwa niende naye vizuri kimaisha? Nani niishi naye vizuri zaidi au niendelee naye vizuri kimaisha zaidi ya Rasulullah? Akasema mama yako, kisha nani? Mama yako, kisha nani? Mama yako, kisha nani? Kisha baba. Kwa hiyo kina mama wana nyota ngapi hapa? Nyota ngapi? Moja, mbili, na sisi single bedroom kamoja. Mama ana cheo kubwa zaidi kwa sababu tabu aliyopata mama. Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba utujalia kina mama ni kina mama kama hao wenye huruma. Sema alhamdulillah rabbil alamin. Au fanya haraka sana unapoitwa anapoitwa mwenzako mwache. Kuna watu wengine ndugu zangu Waislamu wameshatoa ruhusa ya daima. Ruhusa ya daima, na kuna wengine wanaona hii na minahisi kidogo wana ujabari. Ukitaka kutoka lazima nijue mimi. Kama sipo hakuna kutoka. Umesikia? Au nitakulewea. Nitakulewea. Walevi, akili msharibika na pombe shekhe. Na lakini kuna wengine wanafanya vizuri kabisa. Alishampa mke wake ruhusa ya daima. Ruhusa zenyewe limited. Sio za kwenda huku na sinema na mpirani. Mke wangu namuona yuko katika mudarajati za mpira. Hii ruhusa kaitoa wapi? Kwa shangazi yake? Ruhusa za kwenda kwenu. Ruhusa ikitokea dharura, gesi imeisha, ruhusa ya kwenda nini kidogo dukani, sijui nini, watoto wametamani ice cream. Hizo ruhusa za kawaida. Walishakubaliana hizi ruhusa zipo za maisha. Lakini kama una mume wa aina fulani shekhe wa namna ile, basi itabidi la haula wala quwa. Nataka kwenda nyumbani, nasubiri jibu. Leo kuna dharura, subiri mpaka Alhamisi. Astaghfirullah. Alhamisi kwambia leo dharura, anataka kukuhini, akuweke chini ya mguu wake. Ndio wale usimwache mamake, usimwache akakupanda kichwani. Leo umefanya nini leo? Haimtoshi. Mpe. Jamani, kuna vita au kuna nyumba? Tallahi na hapa ndugu zangu Waislamu, haya maneno yote ninayosema yapo katika nyumba zetu. Waombe dua hawa ndugu zangu Waislamu. Omba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlainishe moyo wake mama mkwe wako au baba mkwe wako, mapenzi yarudi baina yenu. Chukueni kwamba shuar, fanyeni nembo katika nyumba yenu kwamba kama unavyotaka kuridhisha wazazi wako, mimi vile vile na haja kuridhisha nini wazazi wako, kuwatembelea na kuwaulizia, alafu kuacha jambo la kuwafanyia outside kihausi. Masala hii ipo katika nini, tuache na msifikiri staili nzuri kumhini kumacha mzazi wako wapi ahisi kwanza, kumhisisha tu kwamba ameshazeeka, hana maana, karibu atakufa. Hivyo uende hospitali uambiwe tayari una miezi miwili, utafurahi? Maximum utaishi miezi miwili Sheikh, utafurahi? Utakuwa kidogo tayari, la ilaha illa Allah, basi tena inna lillahi. Sasa mama yako baba yako unamuhisisha kabisa kwamba wewe unamuonesha kabisa nasubiri lini atakufa. Hata bila kusema unasubiri lini atakufa huyu mama ili ipate kupumzika. Haya ni katika mambo ndugu zangu Waislamu ambayo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaache watu ndugu zangu Waislamu wajue kwamba tuna mushkila mkubwa katika jamii, katika umma. Mushkila wenyewe unaitwa mama mkwe na baba mkwe, wazazi wa mwenzangu Na wazazi wa mume wangu au wazazi wa mke wangu. Wote hawa tujitahidi sisi ambao tunaishi majumbani kwetu pamoja na